Global Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, karibu na hii ni exclusive interview na mchungaji kiongozi wa kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God Tanzania, Mama Bishop Rwakatare, ambapo tuko hapa ofisini kwake kuongelea tukio ambalo litakuwa amazing sana na lenye manufaa kwako wewe. Nazungumzia siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 2019 katika ukumbi wa kanisani hapa hapa. Karibu mama. Habari na heshima yako.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay, mama, tunahitaji kujua nini maana ya Marriage Revival ambayo mmeiandaa ili tamasha la wanandoa, na why mwaka huu linaonekana lina nguvu zaidi kuliko miaka mingine.
Marriage Revival Dinner Party ni usiku wa wanandoa, ni tamasha la wanandoa wenye ndoa changa, ndoa za kati na hata ndoa kongwe. Lengo ni kuwaweka pamoja ili waweze kukumbushwa wajibu wao kama wake, kama waume, kwa maana tunakaa pamoja miaka mingi tunasahau wajibu wetu au tunazoeana sana. Kwa hivyo lengo kabisa ni kuimarisha ndoa zetu.
Tamasha hili linahusisha watu wa aina gani?
Usiku huu wa wanandoa unajumuisha wanandoa wote bila kujali dini, bila kujali kabila, bila kujali mataifa yao, kwa sababu ndoa ni universal. Wote tunatokana katika ndoa. Ndoa ni jambo la baraka. Mungu mwenyewe kabla hajaanzisha taasisi yoyote duniani alianzisha ndoa. Alijua kutakuwa na mahakama, alijua kutakuwa na mashule na hospitali, lakini akasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Tunataka wote kwa rika mbalimbali tuheshimu taasisi ambayo imeanzishwa na Mungu mwenyewe.
Hii ni Global TV na mambo haya ni mazuri kabisa na yana faida kwako wewe na kwa familia yako kwa ujumla. Nikujuze tu siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 2019 katika ukumbi wa hapa hapa kanisani mambo yatakuwa mazuri kabisa, huku mgeni rasmi akitazamiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Kutakuwa kuna burudani za kutosha za waimbaji mbalimbali, alikadhalika kwa upande wa comedians, lakini kutakuwa kuna kiingilio ambacho ni very reasonable, 30,000 tu, ambayo hiyo pesa itakurahisishia wewe kwa ajili ya kuweza kupata chakula cha pamoja wewe na mume wako mpenzi. Pengine hata kwa wewe ambaye ulikuwa hauko sawa na mume wako ama mke wako, siku hiyo mambo yanaweza yakawa mazuri, kwani mtapata pia na huduma ya maombi. Unaonaje raha iliyoje kukutana na wanandoa wenzako wa rika tofauti tofauti, wengine wa miaka 50 kwenye ndoa, wengine mmefunga ndoa mwaka huu, wengine mwaka jana. Basi mtaweza kubadilishana idea tofauti tofauti huku mkiweza kupata burudani. Kama una uwezo wa kumtoa mke wako out, unatumia 1,500,000, 500,000, 100,000, 50,000, 30,000 na kushindaje? Na tutapata mambo mengi sana. Turudi kwa mama ili aweze pia kutuambia kuna kitu gani ambacho kitakuwa kikubwa zaidi tofauti na Marriage Revival ya mwaka huu na mwaka uliopita. Naitwa Catherine Kahami.
Usiku wa wanandoa wa mwaka huu ni tofauti kabisa, kwa sababu kutakuwa na zawadi mbalimbali ambazo zitatolewa kwa wanandoa. Yaani kwa mfano, wengine watapata chance ya kwenda kukaa kwenye hoteli 5 star na kulala kule bure kwa ajili waweze kuimarisha mahusiano yao mume na mke. Wengine wataenda kwenye masaluni makubwa ambayo haya masaluni wataenda kupambwa bure. Wengine watapata zawadi za pesa, wengine watapata zawadi za nguo, vitu mbalimbali vitatolewa kwa kufuatana na taratibu zilizowekwa.
Na mtazamaji, tukiachana na hiyo ya mama, kitu ambacho ulikuwa ukifahamu ni kwamba siku ya usiku huo wa wanandoa, wanawake wengi mtapata fursa ya kuweza kukutana na wanawake wenzenu ambao wana uwezo wa kukushika mkono. So utapata nafasi ya kuonana na watu mashuhuri ambapo mtaweza kubadilishana business card, nikimaanisha contact. Kwa hiyo kuna watu wengine ni wazuri katika mapishi, mtafundishwa. Kuna watu wengi sana mtabadilishana namba, means kwamba hata baada ya usiku huo mtaweza kutafutana baadaye, mtafundishana mapishi, mtafundishana mambo ya mitindo mbalimbali, alikadhalika mtafundishana kuhusiana na ujasiriamali, kwa sababu watu wengi wapo mashuhuri ambao watahudhuria hafla hiyo. Na sisi Global TV tutakuwepo na tutarusha matangazo haya ya moja kwa moja kwenye channel yetu namba 1 for everything exclusive interview na kadhalika Global TV. Lakini kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram pia tutaweka kwenye website zetu, social networks zetu zote, na kila kitu kitakuwa vizuri kabisa. Hii ni bahati iliyoje kwako. Wewe unasubiri nini? So mimi naamini mambo yatakuwa mazuri kabisa. Usisahau pia na maombi yatakuwepo, lakini mambo mazuri kabisa. Kumbuka mama amezungumza hapa, kuna masaruni ambayo amejitolea Including Daje Saloon. Daje Saloon wanapatikana Sinza, Afrika sana. Wametazamana na Ngome House. Chini kuna benki ya CRDB. Ukifika pale ukiuliza Daje Saloon, basi utaoneshwa, utaona saluni na ghorofa moja. Mama huyu kwa kutambua mchango wa Mama Rwakatare, jinsi ambavyo anajitolea na amesaidia ndoa nyingi na watu wengi sana katika maisha yao. Hivyo ametoa punguzo la 75% tu. Hivyo itaanza tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka tarehe 8 mwezi wa 3. Hivyo kwa wewe unataka kusuka, unataka kutengeneza chochote kwa ajili ya usiku huo, unakaribishwa pale. Mama, kwa kumalizia, unawaambiaje wanandoa?
Mimi ningependa kumtia moyo kila mwanandoa anayesikiliza kipindi hiki ya kwamba hakika utakapoingia hautajuta, utafurahia, utapata muda wa kurelax, utapata muda wa burudani. Waimbaji mbalimbali watakuja kuimba na kutoa nyimbo zao mpya mahali pale. Kutakuwa na Bahati Bukuku, kutakuwa na Christina Shusho, kutakuwa na watu mbalimbali unaowajua ambao wana nyimbo za kusisimua hapa. Lakini zaidi sana kutakuwa pia na maaskofu na wachungaji ambao mwisho wa yote watawaombea baraka katika ndoa zenu. Huwezi kujua la kesho, lakini ulinzi wa Mungu utashika ndoa yako na utalinda. Kwa hivyo utafurahia. Pia kutakuwa na chakula. Chakula hiki ninakuambia, yani hutakipata mahali pengine popote. Tuseme kila kabila itakuta chakula chake kiko pale. Ni nini? Hata senene watakuwepo. Kwa hivyo ninaomba tafadhali usikose. Wewe ambaye unasikiliza kipindi hiki, utakuwa ni wakati wako mzuri. Tunafanyaga mara moja tu kwa mwaka. Kwa nini usije? Njoo. Mahali pale utakutana na wenzako, mahali pale utakutana na wafanyabiashara, utakutana na wafanyikazi, na marafiki na jamaa. Kwa hivi ni mkutano mzuri wa kuweza kuhuisha ndoa zetu. Tunaanza upya. Mungu lazima asimame nasi.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni mama yetu mpendwa kabisa mwenye heri zote, Bishop Dr. Rwakatare, ambapo amezungumza kama ambavyo umemsikia. Usikose, mambo yatakuwa mengi, chakula, vinywaji na kadhalika, lakini mtaweza kufahamiana watu wengi. Naitwa Catherine Kahabi, nyuma kamera nikiwa na Director Juma. Lakini kumbuka kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, upande wa Twitter tunatumia Global Habari, na kwenye website zetu mbili, ya kwanza ni www.globaltvonline.co.tz au www.globalpublishers.co.tz. Asante na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.